Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga sasa anadai serikali ya Rais William Ruto inapania kumchagua Wafula Chebukati kama jaji wa mahakama ya upeo kama ruzuku kwa kile muungano huo unasema ni kufanikisha wizi wa kura ya urais mwaka jana. Huku wakisisitiza waliibuka washindi wa kinyang'anyiro hicho cha urais, Azimio wameshikilia msimamo kuwa hawataruhusu Chebukati kuchaguliwa katika wadhifa huo na kukariri wataendelea na maandamano yao ya kushinikiza serikali ilete mabadiliko ya uongozi nchini.
Nauliza Wasonyiro, wangapi wana
Baada ya maandamano ya mkutano wa hadhara hapo jana eneo la Migori, kikosi cha Azimio kiliteka anga za Ewaso Nyiro, kaunti ya Narok, kuendeleza shinikizo kwa serikali ya Rais William Ruto kuangazia matakwa yao. Huku wakiwa wamefika hapa kikosi kizima, Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni na viongozi wengine wakuu wa muungano huo, wana Azimio sasa wanadai Rais William Ruto anapanga kumteua aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kama jaji wa mahakama ya upeo kama ruzuku kwa kile wanachodai ni kufanikisha wizi wa kura ya urais.
Sasa Chebukati ni sasa anainuliwa, nataka awekwe kama jaji mkuu, jaji katika koti ya rufaa. Tunaelewana vizuri? Tuambie hiyo vile vile tutaki endelee mbele.
Azimio wameshikilia msimamo kuwa waliibuka kidedea katika kipute cha urais wa Agosti 9 mwaka jana na kumtaka Rais William Ruto kufungua mitambo ya IEBC kubaini ukweli wa mambo.
Ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura yaliingia, nataka ifunguliwe, naitwa seva kwa kimombo. Fungua seva, fungua seva. Sasa ili julikane ukweli iko wapi. Maana yake yale yote ambayo tumepata, yule mpiga firimbi ametoa thibitisho kwamba sisi tulipata kura 8,100,000 na hiyo Ruto alipata 5,900,000.
Wamenipeleka kotini ati kwa sababu nilisema kura ya baba iliibiwa. Iliibiwa, haikuibiwa? Iliibiwa, haikuibiwa? Wakati wanatutaka kotini, kujeni nyote, tunaenda kutetea baba sisi wote.
Aidha, wamesisitiza kamwe hawabanduki azma yao ya maandamano hadi watimize malengo yao ya kuleta mabadiliko katika uongozi wa nchi.
Sasa tumemwambia Bwana Ruto wiki 2 amekaa kimya, anaendelea tu, anafanya kinyongo, hatia ni kubwa sana. Sasa tumeambia sasa wiki 2 imepita, sasa sisi tunaenda kwa wananchi.
Ni wakati wa kujitolea. Baba akisema tarehe 20, tafadhali tutoke zote. Wacha uoga. Siku ya kuzaliwa ni moja na ya kufa ni moja. Tutoke zote tukaitishe haki yetu. Na sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa amani. Hata hapa si tumekuja kwa amani.
Gharama ya maisha imepanda kwa kila mtu. Sisi wa Kenya, mwenye anaweza kutuokoa sasa ni nani? Ni Raila Amolo Odinga.
Baada ya Narok, kikosi cha Azimio kinafululiza hadi Mombasa kurindima siasa zao za mabadiliko. Za muungano wa Azimio ambazo kamwe haziishi.